Kwa hiyo uhusiano wako, kumbuka hiki kitu kwamba uliasisiwa na Mungu na lazima huyu Mungu apewe nafasi na umsikilize kwamba namna anavyo kuongoza siku kwa siku. Lakini pia ufahamu kwamba uhusiano huo ni kama kiumbe hai. Kiumbe hai ili kiishi kinahitaji kula, kinahitaji matunzo, kinahitaji mtu apay attention. Kiumbe hai hakiwezi kuendelea kuishi katikati ya mtu ambaye hakijali, katikati ya mtu ambaye hakihudumii, katikati ya mtu ambaye hachukui muda kwa ajili ya hicho kiumbe hai, huwa kinapoteza uhai. Wazo la ndoa ni wazo la Mungu. Anasema anakusudia hawa watu waambatane, tena wafanane, tena hiyo ndoa ifukuze upweke. Anasema si vema huyu mtu awe peke yake. Na ukienda katika mstari wa 24, 25, anasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Kwa nini? Ni wamoja. Umetoka kwenye kuambatana. Mungu anakusudia kwamba mfike mahali muwe na familia, muwe na nchi ya kwenu. Anasema huyu ataondoka kwa wazazi wake, alafu ataambatana, wataanzisha nchi yao, wataanzisha mamlaka yao, wataanzisha mwelekeo wao. Bwana Yesu asifiwe.